Marhaba mtazamaji, karibu tena. Asante kwa kuichagua Nyota TV na kuifanya televisheni yako bora, televisheni ambayo inatazamwa zaidi na wakazi wa eneo la magharibi na viunga vyake. Kampuni ya miwa ya Busia, kaunti ya Busia, imetoa ufadhili wa vifaa vya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kwa serikali ya kaunti kama njia mwafaka ya kuzidi kusitisha uwepo wa virusi hivyo katika kaunti hiyo. Anaisoma taarifa hii mwanahabari wetu Robert Malala.
Beba baraka bwana.
Ni maguvu.
Haya, hapo.
Commandant.
Kulingana na Shaban Wandera ambaye amezungumza kwa niaba ya kiwanda hicho, hatua hiyo imenuia kusaidia wenyeji wa kaunti ya Busia kujikinga na maambukizi hayo kwa kupeana lita kadhaa za vyeusi, barakoa na glovu kwa serikali ya kaunti ya Busia na idara ya usalama.
Sisi tumetoka katika industry ya Busia Sugar Industry na tumekuja hapa kwa kuleta msaada kwa hii janga ambayo tuko nayo ya corona, na tumeleta madawa ambayo inaweza kutusaidia sisi kwa kupambana na usafi. Tumeleta hapa carton 80 kwa county commissioner, carton 50 kwa county commandant na jerrycan 30 kwa county government. At the same time tumepeana jerrycan nini lita 5, carton 5 kwa regional government ya Western. Hiyo tumetoa kama msaada kwa kusaidia watu wa Western na Busia County. Kama sisi watu wa Busia Sugar Industry tumekuja hapa kufanya kazi pamoja na nini kuonyesha umoja ya kwamba sisi watu wa Busia Sugar Industry tuko pamoja na serikali ya county ya Busia, na tunataka tufanyie kazi pamoja ili kuwa na janga kama hili tunasaidiana.
Akiongea wakati wa kupokea msaada huo, kamishna wa kaunti ya Busia Joseph Kanyira ameelezea kusikitishwa na hatua ya baadhi ya wenyeji wa kaunti hiyo kuendelea kupuuza agizo kutoka kwa serikali kuhusiana na athari za ugonjwa wa COVID-19, huku akisisitiza kuwa huenda wakakabiliwa vikali kisheria.
Huu msaada kwa National Police Service utatumika na maafisa wetu. Huu mwingine tutasambaza kwa machiefs, ofisi za serikali na hatimaye utaweza kusambazwa kwa baadhi ya wananchi. Twashukuru kwa haya. Abiria wa bodaboda na wenye kuendesha lazima wavae masks, lazima wabebe abiria mmoja tu. Ikiwa watakaidi hii amri, sisi tuko tayari kutekeleza agizo la serikali, ile bodaboda ishikwe, itwariwe na kuhifadhiwa kwa police station, na yule abiria pamoja na mwendeshaji wa hiyo bodaboda waweze kushtakiwa na hatia kukaidi amri ya serikali na sheria ya nchi hii. La kusikitisha mno ni kuona wazazi ambao bado watembea na watoto wachanga sana, vitoto vidogo, wanaenda kule supermarket ati wananunua vitu, hawana mask, barakoa hizi hawajavaa, na kuna hatari ya hawa watoto kuambukizwa huu ugonjwa.
Kauli hiyo imeungwa mkono na afisa mkuu katika idara ya afya kaunti ya Busia Dr. Isaac Omeri, ambaye amewahimiza wenyeji kukoma kuchukulia suala la virusi vya korona kwa mzaha.
Tunasema kwamba tunashukuru sana na tungeomba kwamba iwapo mnaweza tena kupata msaada mwingine wakati huu tuko na ukosefu wa barakoa ambazo zinahitajika pamoja na gloves na vitu zingine za kutumia. Tunaomba kwamba tuweze kusaidiana ili tuweze kuongeza msaada huo iweze kusaidia kukinga uenezaji wa ugonjwa huu. Watu wasiuchukulie ugonjwa wa corona disease kama mchezo. Upo vile tunavyojua saa hizi katika jamhuri yetu tuko na 142 people ambao wameshaambukizwa. Nataka kusema kwamba katika kaunti yetu ya Busia bado hatujapata kesi, lakini sio kusema kwamba haiko. Bado tunafanya uchunguzi. Nataka kupongeza kwamba kwa wale wachache ambao tumeshapima hatujaweza kupata mmoja ambaye yuko positive, na tunataka kushukuru.
Aidha, mwenyekiti wa shirikisho la kitaifa la wakulima tawi la Busia Livingstone Osuru amewahimiza wakulima kufuata maagizo ya serikali ili kufanikisha juhudi za kukabiliana na virusi vya korona.
Kwa hivyo mimi nasema tafadhalini, wakulima wa Busia County wote kutoka Budalangi mpaka kufika huko Teso, wote tukue pamoja na tufanye kazi pamoja vile inatakikana. Mishoni yetu ni kuona ya kwamba kila mkulima anafuata Sheria za serikali. Tumeona watoto wadogo wanawachwa na wazazi wakienda kupiga mpira kwa kiwanja, na watoto wakitoka huko tena tumepata wakulima wetu wengine hawatumii maji, hawaweki maji kwa maboma zao, hata kwa choo hawaweki. Ndio hili lilazimisha mimi niseme ya kwamba kila mkulima afuate nyayo za serikali.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa ya mwanahabari wetu Robert Malala inanipa muda mzuri wa mie kutia kituo Nuru ya Nyota awamu ya saa 1 jioni na